Na tukirejea kwenye swala la talaka, tuangazie huyu mtoto sasa ambaye alikuwa kwenye ndoa ya mapema na imesambaratika. Ako nyumbani kwao ama bado sasa ameamua sasa aweze kukaa kivyake na watoto wake awalee kwa ushida na ufukara. Unaweza ukamwambiaje ule msichana yuko pale nyumbani? Manake wasichana ndio wanaathirika zaidi. Vijana watajishughulisha na mambo mengine, hata ataenda na apate mpenzi mwingine huko. Lakini msichana ambaye tayari yuko na mtoto mdogo pale, talaka tayari ishaingia, unaweza ukamshauri vipi hali ya kujipeleka, kujiendeleza kimaisha licha ya changamoto ambazo kweli anaweza akakumbana nazo?
Ile jambo naweza ambia kama kuna binti kama hao juu wako, na tena ni wengi sana, kama kuna wazazi, kama wako na wazazi, naomba mzazi mwenye binti yake ameathirika kwa jambo kama hilo akaweze kusimama na mtoto wake. Kuzaa sio kifo, kuzaa sio hukumu. Kama binti yako alikimbia kwa jambo kama hilo, nakumbuka Kaido, kuna wakati kuna mama alikataza binti yake kuolewa. Alikuwa ni mtoto mwenye alikuwa form 3. Wakati alipomkataza, binti yake alikataa. Alikataa, na huyu mama ni single mother na alikuwa anajaribu kulea mtoto wake kwa njia ambayo alikuwa anaona ilikuwa sawa. Wakati mtoto alikataa, akakuja akaolewa. Kuolewa, huyu kijana akambanjika mimba. Kumbanjika mimba, huyu kijana wakati labor pain ilikuja, ilipata kama tayari huyu kijana ashaoa mke mwingine tena. Ndiye ameoa huyu, amempea mimba, wanaishi kwa nyumba moja. Kabla huyu hata hazae huyu mtoto wake wa kwanza, tayari kijana ashaoa mke mwingine na akampangishia nyumba. Wakati huyu binti alisikia, alipatwa na labor pain. Unajua huyu kijana aliacha huyu msichana kwa nyumba, ikabidi mama ya msichana ndakuje achukue huyu binti, achukue mtoto wake ampeleke hospitali ajifungue. Lakini juu huyu mama hakutaka aibu, ilibidi achukue tena binti yake amrudishe kwa ile nyumba. Juu hakutaka aibu na hakutaka mtoto wake aanze kulia ati mam ulinitoa huko. Alikuwa anataka ifike ile situation, ile wakati ambayo binti yake ataona, mam nilikukosea, ulinikataza, nikakimbia kwa hii ndoa bila mamlaka yako, bila baraka yako, sasa nimerudi. So kwa nini nimesema kitu kama hiyo? Nimesema ndio wazazi wakaweze kunisikia. Wewe kama mzazi simama na mtoto wako. Kibahati mbaya apate mimba, hiyo si mwisho wa maisha. Kama uko na uwezo wa kumsomesha, simama na binti yako, msomeshe. Hapo pia yeye atakuwa amefunguka akili. Juu ataona ule kijana alinibanjika mimba na akaniacha mimi nateseka na mtoto. Atafunguka akili, msomeshe naye akaweze kukua mtu maishani mwake. Na hata huyu mtoto pia atalelewa na ataishi kwa ile maisha akijua mamangu alimess na pia mimi sita mess kama mama yangu. Wazazi tusimame na watoto wa kike sana sana sana. Wanatuhitaji, wanahitaji elimu yetu, wanahitaji tuwahimize na tuweze kuwasimamisha. Hiyo sio mwisho wa maisha.
Na kama unavyofahamu ni kwamba serikali imekuwa kwenye mstari wa mbele kuhakikisha kwamba swala hili linafikia kikomo, ila unapata maswala ya kijamii, mipangilio ya kule watu wanasema chini ya maji bado yanafanyika. Serikali ni hatua gani inafaa? Maanake lazima kuwe na hamasisho la kutosha kutoka kwa wizara husika ambayo inafaa kuhusiana na swala la kuhamasisha jamii kuhusiana na itikadi hii ambayo inaendelea, swala la masomo kwa watoto wa kike. Na sasa kama unavyofahamu kwamba kuna ile ambayo inajulikana kama women empowerment imekuwa juu sana kuliko hapo awali, na bado unaona bado kuna changamoto katika ni steps gani ambazo pia najua ni swali ambalo nafaa kuuliza wakuu kwenye serikali, lakini kwa maoni yako ni steps gani ama hatua gani ambazo zinafaa kuchukuliwa na washikadau katika masuala ya serikali kuhakikisha kwamba itikadi hii inafikia kikomo kulingana na maoni yako?
Kulingana na maoni yangu, mimi kitu naweza sema, kama serikali ingeweza sikiza sauti ya wamama, haswa watoto wa kike. Kuna ile sheria ningeomba, sijui inaweza wekwa kivipi, ile ifike ile ifanyike ile kiwango mtoto wa kiume akipatia mtoto wa kike mimba na amruke, afuatiliwe na ajulikane ni yeye, achukue majukumu. Hata kama ni mzuri, alee huyo mtoto, iwe kipato chake ni cha chini ama ni cha juu, alee huyo mtoto naye pia asikie hiyo jukumu. Wakifanyia hivyo vijana kadhaa, wengine wataogopa.
Utasikia tutumie kinga juu hataki kuwekewa panga
Kwa shingo.
kwa shingo.
Mtazamaji, ni swala ambalo tunalizungumzia siku ya leo, swala la ndoa za mapema ambazo kwa mara nyingi huwa zinaishia na mahusiano yale kusambaratika. Huenda ikawa si talaka ile genuine ile ya nimekuacha ama ikawa mmoja amehepa, mmoja amekwepa, mmoja na
Na Kaido saa hizi hata kijana anaacha. Unapata ameona kumezidi, ametoa manguo zake, wewe hujui. Unajua sana sana kwa nyumba zote wanaume wanakuanga na vitu kidogo sana kuliko wanawake. Wakati mwanaume anatoka wewe hujui. Labda ametoka na briefcase yake, amebeba document zake, vitu zake hapo, ametoka wewe hujui. Anaweza kuachia hapo manguo na viatu na amekuacha, utalipaje rent? Si itabidi hiyo ndoa imeisha hivyo. Naye watu wengi saa hii wanaoana, watoto wa kike wanaoana, hawaoani ile hata amepeleka kijana kwa wazazi ama amepeleka wasichana. Wanaoana hapa Nairobi, wanaachana hapa Nairobi. Ukianza kufuata utapata kijana wako ameoa wanawake 7 na wakaachania hapa Nairobi na wameoana hapa Nairobi. So unapata kuna vitu zinafanyika zenye hazieleweki.
Nakumbuka siku moja nchi jirani ambayo sitahitaji jina, kuna rais ambaye alisema msichana akishika mimba katika umri mdogo, mtoto wa shule ule asirudi shule na asikubaliwe kusoma tena. Ni swala liliweza kuleta mijadala haswa katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na katika nchi yao, lakini ile nchi ilionekana ni kama iliunga mkono sana swala lile, lakini hapa ikawa ni mchango mkubwa sana, watu wakisema ni swala ambalo litamkandamiza mtoto wa kike. Je, mtoto wa kike anapopata mimba na aondoke kwenye mahusiano, anafaa kuendelea na masomo?
Sasa ukiona hiyo jamii ama hiyo serikali ilisema hivyo, naye ukijaribu kufuatilia Kaido utapata kuna upungufu kiasi kulingana na vile walikuwa wanashika mimba wakizaa, utapata kumepungua. Juu mtoto anaogopa, anasema nikifanya hivi maisha yangu itaisha. Mimi kitu ningeomba, sheria inafaa kutoa onyo kali sana juu ya mambo na watoto watu kuzaa mapema ama kuolewa ndoa za mapema. Wanafaa kutoa onyo kali sana, ile ambayo mtu akisikia kabla aingie kwa jambo kama hilo anawaza na anawazua mara mbili.